Sijawahi kuwa na girlfriend ambaye tunavaliana nguo, yani sinaga mazoea ya kuvaliana nguo na mwanamke wangu. Akilini kwangu moja kwa moja naweka X kwamba mimi siwezi kuingia pale, siwezi kuvaa. Yani kwa nini nivae nguo yenye muonekano wa kike? Pazito hapo. Pazito sana. Yaani napenda tu kuvaa miwani, sio kwamba eti kuna tatizo lolote linalonifanya nisivae miwani. Napenda pia kuvaa Timberland kwa sababu unajua sisi wakati tupo TMK kama crew tulikuwa tunapenda zile yani mavazi fulani hivi ya kigangster hivi, tukienda kwenye show wote tunapiga Timberland. Ni vazi ambalo tulikuwa tunapenda kulivaa tukiwa kwenye jukwaa wote. Kwa hiyo nimejikuta napenda, huwa siwezi kukosa katika viatu vyangu, siwezi kukosa Timberland. Muonekano kwanza unatengeneza identity. Ingawa muonekano pia unahitaji kuwa una change time after time, unatakiwa una change muonekano. Lakini huwezi kukaa tu huna muonekano kwamba Chege ujue muonekano wake ana dread sasa hivi amezikata pembeni zimebaki fulani hivi, mtu anakuwa anajua yule ni Chege. Kwa hiyo muonekano unakuwa unasaidia kumtambulisha mtu, unajua vizuri kwa haraka mbele za watu. Mimi napendeza always, lakini nakumbuka nilivyokuwa Rwanda nilivaa tofauti kidogo, nikaambiwa leo umetokea kistar sana leo. Nikashangaa, lakini mimi nilivaa tu kawaida, nilivaa full black, nilivaa koti kubwa la rangi brown na Timberland ya brown. Yeah. Kupoteza rangi ni wewe tu kuzijali nywele zako. Mimi nazijali nywele zangu, nazipenda, na kwa sababu siruhusu ziwe ndefu sana, kwa hiyo zinakuwa hazinisumbui, sipati tabu ya joto lile. Nakuwa nazikata kila mwisho wa mwezi, nazijali, mafuta ninayo mazuri, naenda saluni kwa muda ambao unatakiwa, kila weekend lazima niende nikazisafishe vizuri. Basi zinabaki kuwa ziko poa tu. Siamini kwamba inawezekana yakawa yamebaki mawili. Na wakati akiwa amebaki mawili nikiambiwa nichague, kuna ambao nitakuwa nimevaa mimi. Wakati naonyesha tu bana hii au hii, kuna ambayo nitakuwa nimevaa. Kwa mimi yani nitabaki na yale ambayo nimevaa. Mimi niliona ni sanaa zinaendelea, kwa hiyo sikuwa na kitu cha kuweza kudoubt sana kwa sababu nilikuwa sijapata maelezo yoyote kutoka kwa mhusika. Kwa hiyo nilikaa tu kama wasikilizaji wengine nisubirie nini kitaongelewa kuhusu hiyo picha. Lakini sio kwamba eti ni picha ambayo ilinishtua mimi sana, haijanishtua kiukweli. Sasa mimi niko tofauti na kufanya vitu kama hivyo kutokana na jinsi ambavyo nimejijenga kutoka mwanzoni wakati naanza muziki wangu, jinsi ninavyojipromote, jinsi ninavyotengeneza stunt ya kitu chochote kinachotakiwa kutokea ni tofauti na kufanya vitu kama hivyo, ingawa sidhani kwamba kwake yeye ni kitu kibaya. Unajua kila mtu amejitengeneza jinsi gani anaweza kuupeleka muziki wake au jinsi gani anaweza kupresent chochote anachoweza kukipeleka kwa jamii. Kati ya hivyo vibukta viwili, mimi naona ni bukta za kawaida ambazo mtu yote anaweza akavaa ukiwa home, ukiwa wapi, ukiwa wapi, lakini ni tofauti tu. Tofauti wake umekuja kutokana na watu wanavyochukulia. Watu wanachukulia vitu tofauti. Wameona mtu kavaa bukta, wanaona maajabu, wanaanza kuongea mitandaoni. Siku hizi mitandaoni huko kila mtu mwandishi wa habari, si? Lakini kwangu mimi naona sina choice, lakini ni kawaida yani. Sijawahi. Sijawahi kwa sababu Sijawahi kuwa na girlfriend ambaye tunavaliana nguo, yani sinaga mazoea ya kuvaliana nguo na mwanamke wangu. Yeye anakuwa na mavazi yake na mimi na mavazi yangu. Kuna vitu unajua vinaweza kuingiliana, maybe labda mmeenda kwenye sehemu ina baridi, jaketi kaomba mtu kuvaa hiyo saa. Lakini sweti inakuwa mazoea, t-shirt nimevaa mimi, kesho kutwa anaonekana kaivaa yeye. Hiyo mimi sina. Ni swag, unajua ulimwengu unavyokwenda kila kitu kinakuwa kinabadilika. Zamani watu walikuwa wanavaa majinsi mapana, yani kila mtu anavaa. Sasa hivi imekuwa watu wanavaa minyonyo models zile. Kwa hiyo hata cheni ni mzunguko tu wa trend zinavyokuwa zinaenda miaka hadi miaka. Sio kitu kibaya kwa sababu muonekano ule unakuwa mzuri, unapendeza mbele za macho ya watu. Unajua mimi muonekano wangu au jinsi ambavyo mimi nimekuzwa katika sanaa yangu ya muziki, nimekuzwa katika mtazamo tofauti kidogo na trend zinavyokuwa zinakwenda. Kuna nguo zile za kubana sana mimi siwezi kuvaa. Siwezi kuvaa nguo yenye chembe yoyote ya kufanana na nguo ya kike, siwezi kuvaa. Unajua kuna nguo za kiume zimekaa kama za kike tu. Mwanaume anaweza kavaa, mwanamke anaweza kavaa. Hiyo mimi siwezi kuvaa. Kwa nini nivae nguo yenye muonekano wa kike wakati nguo zenye muonekano wa kiume kabisa, ki gentleman zipo? Kwa nini nivae nguo yenye muonekano wa kike? Na kuwa siwezi kupenda, siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao na mimi Chege kavaa nguo imefanana na nguo ya kike. Kwangu mimi hiyo inakuwa ngumu sana sana sana.